Siasa inaanza kitambo sana, hata kama bado mimi mwanahabari. Nakumbuka nilikuwa namfanyia ma interviews kitambo pale tukiwa tu maswaiba tu, na hata baadaye akawa rafiki yangu, isipokuwa sasa wakati nilikuwa nasimama nikasimama na chama ambayo
Hakutaka.
hakuitaka, kwa sababu mimi nilisimama na ODM nikamshinda ndugu yangu PS Korir, ambao tena saizi ni rafiki yangu sana. Sijawahi amini siasa za chuki. Siasa ni urafiki. Siasa inaniuma sana ninapoona mwananchi anapigana na kutukana juu ya mwanasiasa. Inaniuma sana kwa sababu sisi wote marafiki tu, ni interest tu ndio labda tofauti. Wakati ule nilikuwa na wakati mgumu kujaribu kuambia watu kuwa hapa ndio kila mtu anakuja. Saizi wote walionipinga wengi tuko nao tena hapo hapo tu kwa Rais William. Kumaanisha mimi huona mbali. Hata hii mambo yangu ya seneta watu wengi wataichukulia tu kama mchezo. Lakini siku ambao naapishwa nikisema mimi Jalang'o having been elected senator Nairobi, ndio utajua ujue. Na leo iweke hii tarehe, iweke hii kanda na utaiona siku moja.
Nitaweka hii kanda. Unaamini Rais William Ruto atashinda mwaka 2027?
Mbali sana, mbali sana.
Kipi kinakupa huo mtazamo?
Mbali sana, mbali sana. Mbali sana. Unajua ile anasema atashinda, alishinda na 200,000. This time naona kama ni kama 2 million, 2 to 3 million. Sikudanganya.
Ulipoketi.
Kitu ya kwanza, wewe umewahi tumia SHA? Haujawahi tumia. Lakini wengi watakwambia SHA haifanyi. Okay? Siku ambayo utakuwa mgonjwa ndio utajua SHA inafanya. Na Liz nakwambia jiandikishe. Usije ukawasikiza watu.
Mimi siku zote ni memba.
Unasikia? Umewahi ishi kwa slum? Haujawahi ishi. Kuna wengi ambao wanaishi katika njia ambazo hata we mwenyewe huwezi kubali kwenda kuishi. Nyumba ina maji, nyumba ina choo, nyumba saizi hapa kwangu Lang'ata 4,800 houses zinajengwa, kisha another 23,000 houses zinaanza in the next 2 months. Watu wangu ambao walikuwa wanaishi katika nyumba ambao wananunua maji, wanatumia choo, wote tayari wako pale. Unajua walimu katika serikali ya Ruto tumekuwa wameandika zaidi ya walimu 100,000. Na ni wako
Na hizo ahadi unaamini ndizo zitamrejesha?
si wengi tu wanaiona na wataifanya.
Kauli yako ya mwisho kwa sekunde 30.
Jamani, tena haraka hivi kwa nini?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Sasa ndio tunaanza na wewe unamaliza.
Ni at least imekuwa muda.
Kwanza kabisa ni kumwashukuru wana Lang'ata kwa kunipa nafasi ya kuitwa mheshimiwa na kuwafanyia kazi. I don't take it for granted. Na kazi bado tunaendelea kufanya, hata nikiwa sasa nauania useneti, naifurahia kazi ambayo tunaendelea kuifanya.
Uzuri ni kwamba nitaweka hii kanda na bado nitaendelea kukutafuta katika masuala ya siasa, manake ndio siasa zimeanza. Asante sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo kwa
Jamani, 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 siwache tu.